Mtazamaji wa Manara TV, tupo maeneo ya Magomeni Mapipa ambapo tumekuja kumjulia hali Caren. Watu wengi sana walimjulia kupitia hali yake ambayo alikuwa anaugua zaidi ya miaka miwili. Sasa timu ya Manara TV tumekuja kumjulia hali, lakini pia tutazungumza naye maneno machache kidogo ili kujua hali yake sasa hivi anaendeleaje na amefanyiwa operation ya ngapi mpaka sasa hivi. Mimi naitwa Miss D, endelea kufuatilia Manara TV kwa sababu ndio kwanza tunaanza kuingia ndani na kufanya naye mahojiano. Mtazamaji wa Manara TV, tayari tumefika nyumbani kwa Caren ambapo anaishi na tumekuja kumjulia hali, lakini pia tumekuja kuzungumza naye maneno machache sana kutokana na hali yake. Kama unavyoiona bado anaumwa, lakini pia bado hali yake ni mbaya na sitomchosha sana kutokana na ametoka kuchoma sindano sasa hivi hospitali. Habari.
Salamu.
Pole sana.
Asante.
Kwanza nataka kujua hii sasa hivi ambayo umeifanya ni operation ya ngapi?
Sasa hivi operation ambayo tumefanya ni operation yangu ya 21. Haijapishana sana na operation ya 19 na 20. 19 na 20 nadhani ilikaa miezi 4 tu. Ya 19 ilifunguka baada ya nadhani kama siku 7. Kwa hiyo ikabidi kurudia. Baada ya kurudia ikabidi wakati utumbo ukapelekwa samples, ukapelekwa maabara kubwa tofauti, maabara 4 kuweza kujua shida ni nini. Kwa hiyo hii iliyotokea ghafla tu hivi, naona haja kubwa inapita tumboni, ilikuwa ni operation ya 24. Na ni operation ambayo kwa wanavyonihadithia nilikuwa na maumivu makali sana. Ilifikia tu mpaka wakanifunga kamba kwa sababu ya maumivu. Sasa nilikuwa na maumivu makali, lakini kabla sijaingia theater, kuna baadhi ya vipimo ilikuwa ni lazima vifanyike, kama kupima damu, sijui wingi wa damu, cross matching na nini nini. Damu yangu kidogo ilikuwa chini. Daktari akasema kwa operation ya hii siwezi kukuingiza theater una damu 8. Lazima wapatikane watu wa kuchangia damu. Nikawaambia kaka zangu, walikubali. Kesho yake wakaenda wote 4 wakatoa damu. Basi siku ya operation ilikuwa ni siku ya Jumapili. Nilimuomba mama yangu, kwa sababu mimi nilienda hospitali Jumamosi. Nilimuomba mama yangu aende nyumbani akalale, alale nyumbani. Nikamwambia mama, nenda nyumbani, usilale hapa, utachoka sana, alafu kesho ni siku ngumu. Mama akasema, mimi nataka tu nimuone mwanangu. Akabisha, lakini alikubali. Mwenyezi Mungu akasaidia, akawa amekuja kulala nyumbani. Asubuhi akaja. Kwa mimi nilikuwa nimeshaandaliwa. Walishakuja watu tayari wa usingizi kunisainisha fomu. Lakini kiukweli ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ni ngumu sana kwamba nilikuwa nawaza naingia mara ya 21 theater. Wakati nimetoka theater sina hata miezi 6, hata 4 sina. Nasema Mwenyezi Mungu nitatoka, naongea na nafsi yangu. Kwa hiyo kuna muda nilikuwa nalia, lakini nilikuwa sitaki mamangu ajue nalia.
Lakini unajua mzazi, kuna muda alikuwa ananiona nimeinama, ananiambia, Hawa, wewe ni jasiri. Mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo amenipa wewe. Unaingia huko ni Mungu ndo anajua. Kama Mwenyezi Mungu ataninyang'anya wewe au atakutoa salama, yote ni ya Mwenyezi Mungu. Lakini niahidi kwamba unaingia na utatoka. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu naingia nalazwa. Kinachoenda kufanyika sikijui, niliambiwa tu. Kwa hiyo hata kutoka kwangu nilikuwa sijui, ni Mwenyezi Mungu ndo anajua kama nitatoka au la. Kwa hiyo tuliingia saa 2 siku asubuhi, tulitoka saa 2 usiku. Baada ya hapo shughuli ilianza, ilikuwa ni shughuli ya maumivu. Sijawahi kuwa na maumivu ya kuchanganyikiwa vile nikiwa na usingizi, lakini nina maumivu mpaka nafungwa kamba. Lakini alhamdulillah niliingia nikatoka salama. Nitoka salama, nikaendelea kuuguza kidonda changu ambacho mpaka leo nakiuguza. Ndugu zangu wananipa sana faraja. Wakija wakiniambia wewe ni jasiri, se wewe roho yako sisi hatuna. Mimi ninajiona kweli kumbe ni jasiri. Naona unanipa moyo, oh, keep fighting for myself kwamba one day ipo siku nitasahau haya yote. Japokuwa kiubinadamu ni ngumu sana. Sijawahi kukaa miezi 6 mimi nyumbani. Sijawahi kukaa miezi 6 sijafunguliwa tumbo. Kwa hayo yote ni ya Mwenyezi Mungu. Basi namshukuru Mungu.
Lakini pia nataka kujua uliwahi kuzungumza kutopata choo haja kubwa na ndogo. Hali hii sasa hivi ipoje?
Bado nikitoa mpira wa mkojo sipati haja ndogo. Si nakuwa napata shida. Naweza nikakaa chooni hata masaa 6, yaani nikakaa kama ni gazeti nikasoma mpaka likaisha. Kwa hiyo daktari akasema basi mwekeni urine bag, ila isiwe inakaa sana, iwe inabadilishwa. Ina maana hata ambao niko nayo sasa hivi tumebadilisha juzi, leo ni siku ya 3. Haja kubwa bado ni changamoto. Na kila wakati niko nyumbani na mamangu, hivi tunaongea nadhani yuko anasali. Lakini kila akiniona nimeingia labda bafuni, kwa sababu kuoga bado kwa sababu ya kidonda, akiniona nimetoka analia. Ananiambia sijawahi kuona mtoto wangu umekonda hivyo, umekonda sana hao. Umeisha, roho inaniuma sana kuona uko hivyo. Namwambia mama, inshallah mwali utarudi. Kwa hiyo yani honestly, yani I can't lie. Kuna muda najipa moyo mimi mwenyewe, lakini kwenye moyo wangu naona kama najipa moyo alafu mbona kama I don't know, yani siwezi kusema sana. Ila it hurts. Inauma sana.
Pole sana.
Asante.
Lakini pia chakula unatumia bado, kuna vyakula unatumia au vyakula gani?
Vyakula ambavyo daktari alishauri nitumie ni hivi vyakula vya protini, hizi samaki, ni supu tu ya maji maji alishauri. Supu, kuku wa kienyeji, akashauri maepo, lakini juisi si maepo. Na TPN hiyo ambayo nimetoka kukuonesha ile kwenye box, alishauri sana nitumie ile baada ya kuona vile vipimo vikubwa. Akasema aisee, sasa hivi TPN tunaitaka. Namshukuru ni daktari ambaye hajakata tamaa, kwa sababu ni daktari ambaye ameshanifanyia operation 5.
Yaani someone ambaye anajitahidi sana kufanya follow up, unaendeleaje ha? Kiambia leo nimetapika sana, kuwekea drip basi hivi. Yaani hivyo.
Kiasi ambacho unatumia gharama za kila siku ni kiasi gani?
Gharama za kila siku siwezi kuzisema kwa sababu gharama kubwa sana kwangu ni TPN. TPN na painkillers, dawa za maumivu. Na vyakula kama hivyo ambavyo nimeambiwa nivitumie, hizo samaki za ziwani sana walishauri. Kuviagiza kutoka Mwanza kuja hapa ni gharama. So sijafanikiwa kuviagiza. Gharama nyingine ambayo ni kubwa sana ni vile ninavyokuwa kwenye maumivu, alafu najitahidi kumkwepa mama yangu asinione, au najitahidi kukaa mbali mtoto wangu asinione nalia. Huyu binti alikuwa anapita hapa amevaa jela la blue, ndo mtoto wangu. Kwa hiyo kwenye moyo wangu hiyo ni gharama kubwa sana. Najitahidi sana na naomba Mwenyezi Mungu sana anijalie subira sana, niweze yani hiyo gharama nione iishe. Iishe, mama yangu aweze kuona sasa hivi Mwenyezi Mungu tuko sawa.
Na mlishafikiria kwenda nje, hospitali za nje kama familia, kutokana na hiki ambacho umefanya operation ya 21 lakini matokeo bado hali yako ni mbaya? Kama familia mlishai kukaa na kupanga maybe kwenda nje kwa ajili ya matibabu zaidi?
Tumeshafikiria kwenda nje sana. Sana sana baada ya kufanya uchunguzi, hata daktari alishauri, kuna baadhi ya madaktari wengine aliongea nao akasema South Africa kuna hospitali, kuna madaktari ambao ni wataalamu wenyewe wamejaliwa elimu zaidi kuliko sisi. Nchi nyingi tu, lakini South Africa ni sehemu ambayo ilitajwa, ila gharama yake ni kubwa. Ambao kwa this time we can't afford. Kwa sababu kama nimeshaenda India, nimetoka India nimekaa miezi 4, nimetoka India nimekaa miezi 4. Baada ya miezi 4 nikafanyia operation kubwa ambao baada ya kufanya CT scan daktari anasoma majibu yangu. Alinijibu kwenye simu yangu ile message ninayo. Akaniambia jinsi hiyo scan ilivyosema na akaniambia operation yako it is too risky. Na wala sio 100% kwamba utasurvive. Kwa hiyo tunaomba Mungu ikitokea nitashukuru niende na mimi nipone. Sina uzee wa kusema niishie kufanya operation. I'm too young. Na ndoto nyingi, mtoto wangu, mama yangu, you know. Lakini ndio hivyo.
Lolote la kuambia watazamaji wa Manara TV ambao watafuatilia hiki ambacho nimekuja kukuambia, cha kuambia ambao wanataka kuchangia maybe, lakini pia wale ambao wanataka kusaidia kwa msaada wote, sio kwa hela, labda kuna vifaa wanaweza wakatoa, unaweza ukataja namba.
Nisamehe na kuwa nachoka sana. Kwanza namshukuru Haji Manara. Mwenyezi Mungu amlipe sana sana sana, you know. Na labda management yake yote, nyinyi hapo, Mwenyezi Mungu awalipe sana. Na wanaofuatilia Manara TV, Mwenyezi Mungu awalipe. Thank you so much. Mkijaliwa kuangalia hii, msichoke kuniombea, mkijaliwa kunichangia, kunisaidia chochote, I appreciate so much sana sana sana. Na namba yangu ni 0769 99 00 45. Hiyo ni Vodacom ya M-Pesa. Jina linatokea Caroline Hawa Hussein Ibrahim Bunini. Kuna namba ya mama yangu mzazi
Pole.
0789 0958 58 ni Airtel, na jina linatokea Fatuma Mikidadi Maruzuku. Kuna namba ya Tigo ambayo ni ya kwangu, 0712 59 58 58. The only thing I can say now is nawapenda and I love my mother so much. Nampenda sana mama yangu kwa sababu hajachoka. Bado hajachoka, hajakata tamaa na mimi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amtunze, amuweke, amjalie afya, ampunguzie maradhi yanayomsumbua makali makubwa kwa ajili ya kuniwazia mimi. Kwa hiyo
Asante sana na pole sana. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, insha Allah utapona. Na ningeweza kuiona ile VPN kwa ajili ya hii ndio ambayo inatumika kwenye
ndio chakula.
chakula.
Kwa hiyo hii inachanganywa.
Yeah.
Excuse me. Inachanganywa, inatakiwa nesi ambaye tayari alishawahi kuitumia. Kwa hiyo itachanganywa, inachanganywa mpaka ichanganyike na haya ambayo tunaona kama maziwa. Yote inakuwa ya rangi hii moja ya maziwa, inachanganywa yote, ndio nawekewa. Inatakiwa iende kwa masaa 24. Isiende kwa haraka sana wala isipungue, yani iishe ndani ya masaa 24. Basi.
Asante sana. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, insha Allah utapona na utanyanyuka tena kuendelea na kazi zako zingine. Mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo unaona Caren amezungumza, lakini hali yake sio nzuri sana na bado anaumwa. Kwa wewe Mtanzania ambaye umeguswa na unataka kuchangia chochote, unaweza kutuma kwa namba ambazo amezitaja hapa. Kuna namba mama yake, lakini pia kuna namba yake. Mimi naitwa Miss D na hii ni Manara TV. Tutakutana tena kwa wakati mwingine.